Kwa mtazamaji, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu atasalia gerezani kwa angalau mwezi mmoja, huku mahakama kuu ikitarajiwa kuamua ombi lake la pili la kuachiliwa kwa dhamana. Waititu alikuwa amekata rufaa ni radhi ya kutumikia kifungo cha miaka 12 kwenye jela au kulipa faini ya milioni 53. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Ferdinand Ndung'u Waititu baba yao versus the Republic.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata pigo kubwa, kwani atalazimika kusalia gerezani kwa angalau mwezi mmoja akisubiri kuamuliwa kwa ombi lake la pili la dhamana.
In accordance with the matter filed with the court on the 18th of March.
Jaji Lucy Njuguna siku ya Jumatano aliratibu Aprili 23 kwa siku atakayotoa uamuzi wa iwapo ombi la gavana huyo wa zamani la kutaka kuangaziwa upya kwa hukumu yake litakubaliwa au la.
Yes, you deliver the ruling on 23rd of April at 9 a.m.
Mnamo Machi 3, Jaji Lucy Njuguna alitupilia mbali ombi la dhamana la Waititu na hivyo kumlazimisha kuwasilisha ombi lingine mbele ya mahakama ya kukabiliana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi.
The amended document, as I had indicated, all that we did, you can look at that application from page 11 to the end. All that we did is to add the additional grounds raised in the supplementary in the amended petition of appeal.
I've heard Mr. Kibe's submissions, which are quite interesting, because he says that they are withdrawing prayer 2 in the application of the 14th.
Yes. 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 Yes.
Now, is the cumulative effect of that that they are also withdrawing the similar prayer, which is prayer 3 in the application of 18th of March?
Mnamo Februari, Waititu alihukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani au kulipa faini ya milioni 53 baada ya kupatikana na hatia ya kutoa zabuni kinyume cha sheria alipokuwa gavana wa Kiambu. Chichi Josephine, TV47.